Asanteni sana ndugu zangu ambao siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Mniite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video. Ukilike ina maana kwamba utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo. Ukiachana na sherehe za Madaraka ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwenye uwanja wa Raila Odinga huko Homa Bay, kule Embu mambo yalikuwa ya moto kabisa. Si mnaelewa, gavana Cecily Mbarire ndo mwenyekiti wa chama cha UDA. Sasa leo siku hii kubwa aliamua kufunguka mambo mengi sana na namna ambavyo kuna watu kutoka hapa Nairobi wanampiga kweli kweli. Kwanza huwa wanatumwa, wanatoka huko wanaenda huko wanamvuruga, na anasema anawasubiri nyie, endeleeni kabisa kumpiga mpiga, lakini na yeye anasema sio mtu mdogo mnavyofikiria, amekaa hapa muda mrefu kwa siasa na anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kama mkiwakisha hivyo mnavyotaka kuwakisha, basi na yeye yuko tayari atawakisha kwa upande wake na mtakutana katikati. Msikilize hapa Cecily na uniambie ni kitu kipi kinaendelea, kwa sababu kuna kitu watu hawaoni hapa, na si eti kwamba imeanza leo. Ilianza nyuma kidogo. But before that, usikiliza kitu ambacho anasema hapa gavana ama mwenyekiti wa chama cha UDA.
Tumekuwa na shida ya insecurity katika county, na hiyo shida tunataka kushukuru national government kwa sababu wamekuja kwa haraka na tukaona tumeanza kutatua hilo jambo. On my part as a county governor, I want to assure the traders of Embu, and especially in Embu town, we are going to make sure all the security lights are working properly. Na nataka kuuliza Kenya Power, wacha kukata security lights mkikata zingine. Tukichelewa kupatiwa pesa na national government tushindwe kulipa bill, kubali kutupatia nafasi, msiende kudisconnect, alafu inaleta hadhara kwa watu wetu. So we will be looking at that and making sure things are going on well. Lakini nataka kuomba jambo moja. Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwe ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders, na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Nengo rutakarinda mbekere muvuto ndetili namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tembe tekera ni mwambe tekeria. Mwegwe na ugambu mwaoka kundethia. Mumere.
Titwetikira mbara Embu County na titwikikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipangapanga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, wengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Niramera come baby come. Nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na netuise siasa. Totia kinyama by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Asanteni sana, Ngai wa moya murathime.
Mimi baada ya kumsikiliza Mbarire nimemwonea huruma sana, kwa sababu hawa watu wakiamua kukupiga huwa wanakupiga, alafu cha ajabu huwa wanahakikisha wamekumaliza kabisa. Nilikuwa nimemwona nikafikiria nani anaitwa nani yule gavana wa Meru yule, Kawira Mwangaza. Ai, yani Kawira alipambana, lakini mwisho siku aliondolewa. Hawa watu wana hizo powers za kukutoa, wanaweza wakakupiga, wakimaliza kukupiga wakutoe. Yaani hawabaki tu kwenye, yani Kawira mpaka alijiunga na UDA, alitoka kuwa independent. Yaani mimi sometimes huwa nashangaa sana. But again, nataka niseme hivi. Wewe governor, ni nini kwanza, hata kwa nini unalia by the way? Yaani mtu yuko UDA na anapigwa hapo hapo ndani ya UDA na bado analia na anauliza kwa nini anapigwa. Sawa. Naelewa kwamba siasa huwa kuna hesabu, and of course yeye binafsi ndo anaweza akajua ni kwa nini hawezi akatoka, and anapopigwa ndani ya chama lazima ajitetee hivyo anavyo. Yeye mwenyewe ana sababu zake, lakini kulingana na sisi ambao tunaona vitu huku nje, mimi sioni kama kuna haja ya kulia, kwa sababu sasa si ndo wanakurahisishia mambo. Si uchomoke tu mara moja alafu tujue kunaendaje. Ya, kwa sababu kama hawakutaki and nimekwambia vizuri, vita hii ya Cecily haijaanza leo. Hii vita ilianza wakati ambapo nakumbuka ndo ameingia kwenye ofisi hata hajakaa miezi 3, Kithure Kindiki. And Kithure was like, yani watu wanakuwa heckled Embu, na governor yuko hapa, alafu sio governor tu, mwenyekiti wa chama cha UDA yuko hapa na vijana wana heckle. And Kindiki was like, hapana, kama huwezi ukakaa au kama huwezi ukawa mwenyekiti ambaye watu wanamkubali na watu wewe toka tu. Wangapi wanakumbuka hii speech jamani?
I met with my sister Cess, the governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
Kuanzia hii siku ndo nilijua kwamba hapa kuna kitu kinaendelea na very soon kitamramba Governor Cecily Mbarire. So nataka nikueleze baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kama siku mbili zilizopita. And of course lazima angeongelelea Mbarire, ndio maana unaona ana hiyo hasira. So tunataka kujua hawa watu wa Nairobi ni akina nani. Sikiliza hapa. Embu Governor Mbarire Has boldly called out a section of leaders whom she accuses of plotting to undercut her authority in Embu local political affairs despite serving in the same government. Kwa hiyo wanaompiga ni wale wale ambao wako hapo ndani. Speaking with fiery resolve during Madaraka Day celebrations at Makima Primary School, Mbarire made it clear she wants it back and watches backroom political deals are made behind her. She revealed that secret night meetings are being held to strategize on Embu's political direction, deliberately excluding the county's elected leadership and without naming names. Mbarire warned that such schemes will not go unanswered. Na unajua hawajawataja, na amesema atawataja. Haya. He, not he, but her remarks are the clearest signal yet that political temperatures in Kenya Kwanza government are rising ahead of the 2027 elections, with battle lines already being drawn in the heart of Mount Kenya politics. On Friday, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, made a quiet but politically loaded visit to Embu to address the rising insecurity cases. Unlike previous high-profile visits where local leaders led by the county boss take charge of mobilization and logistics, Kindiki's stopover seemed different from previous arrangements. Governor Mbarire was not present when the second man in command visited, with some sources close to her saying she was not aware that Kindiki was visiting the county. Umenielewa sasa shida inaanzia wapi? Lazima angeiongelea kwa sababu huyu ni Kithure Kindiki ametembelea Embu. Yule ni chairman wa UDA. Sorry, chair, okay, niseme tu chairperson, si ndio? Wa UDA. Anatoka Embu na ni governor. Anakosaje kualikwa? So hapo tayari kuna issue inaendelea. So ndo sasa nakurudisha kwenye statement yake kwamba kuna watu kutoka Nairobi wanakuja kupanga huku. Wewe unadhani nani anazungumziwa hapa? Si ni Kindiki na watu wake, kwa sababu Kindiki mbona hajamwalika? Mbona hawaongei? Mbona hawafanyi wanavyofanyaga? Lazima kunakuwa na mambo. Now, shockingly, several members of Embu County Executive confessed in anonymity to the press that they were completely in the dark over the DP's visit. Kindiki opted to instead work directly with the local business community to mobilize residents for the high-level visit. Curiously, the only elected leader who accompanied Kindiki during the visit was Embu Senator Alexander Munyi Mundigi, yet even he was not accorded the courtesy to address the crowd, a rare snub for a sitting senator. Haya, adding to the intrigue, several of Governor Cecily Mbarire's close allies took to social media on the eve of Kindiki's visit not to welcome him, but to dismiss reports of his impending visit as mere speculation by the opposition. Another shocking event, Governor Mbarire, the UDA party chairperson, was a no-show at a breakfast meeting held recently at Safari Park Hotel in Nairobi, raising eyebrows and fueling speculation within political circles with the Kenya Kwanza government. In past Kenya Kwanza visits, Governor Mbarire has played a central role, often personally whipping up support from grassroots leaders in mobilization. Is this a sign that Governor Mbarire's grips on Embu political scene is weakening? Or could it be that Kenya Kwanza senior figures are beginning to sidestep the UDA national chairperson altogether? Only time will tell. So tunasubiri kuona ni kitu kipi kitafanyika. But mi namwambia governor ajipange. Yaani hapo ilipofikia anatakiwa yeye mwenyewe kuona. Wewe unaona mawingu alafu unauliza kama kutakuwa na mvua. Wewe governor jipange. And kama unapanga kutoka, toka tu kwa sababu hawa watu watakumaliza. Na wako pale na hawachezi by the way. Na they will do that very soon. Anyways, acha tusubiri tuone ni kitu kipi kitafanyika. Point number 1 nilikwambia pale kwamba Mbarire hiyo inafaa iwe afueni. Yaani kama kuna mtu anataka kukutoa UDA ni afueni. Kwa sababu nilikwambia ticket ya kuchukiwa, ya kupigwa, ya kuwa heckled, ya kufanyiwa nini ni kukaa hiyo UDA. Kwanza especially wale ambao wanatoka Mount Kenya. Hiyo inakuwa ni ticket. So mtu wewe unaposikia tu rumors, hata kama ni rumors, watu wanataka kukutoa, unafaa uwe happy, uchomoke. But naelewa mwisho siku yeye ana sababu zake za kutaka kuendelea kukaa UDA. Yeye ana sababu zake, so hatuwezi tukaongea mambo mengi, sio? Number 2, na mpaka unaona watu wanatoka sijui Nairobi, kitu kisikudanganye kwamba Ruto hajui. Yes. So umeona Kindiki ametoka Nairobi amekuja na hajakualika. Na amekuwa na event na amekuwa na hata haujaalikwa na wewe ni chairperson tena wa chama cha UDA.
Wewe mwenyewe unatakiwa tu kuangalia tu hesabu zako tu zingine. Bado eti unasema eti tumekuwa tukipambania Ruto, tumekuwa yaani unaongea ni kama sasa wewe na Ruto mko vizuri, ni kuna watu wengine wanaingililia. Trust me. Wewe utaonaga ni kama okay, na hakuna siku Ruto atakupigia simu akwambia hutaki UDA. Wewe mwenyewe utajionea tu. Kwani Ruto alikuwa anafanya vipi Rigathi? Si oh, nini si nini? Ah, kidogo kidogo ndio hivyo. Oh, impeachment. Oh, Ruto kimya, interviews hata ongei kitu. Nyamaza kimya. But alikuwa ashapanga kila kitu. So what they all know, Ruto anajua vizuri, Kindiki anajua vizuri, wanaokupiga wanajua vizuri, ni watu ambao wametumwa wakutoe. So wewe kama ni resign chap chap, faster tu wewe dump tu UDA mara moja uendelee na maisha yako. Number 3, wewe mwenyewe kwanza hata unakosea wananchi. Unakosea kwanza kusimama tu, kwanza si hata wananchi, watu wa mlima. Unakosea tu kuambia kwamba eti mimi bado natetea UDA. Kwanza hapo unaharibu. Unaharibu. Wewe mwenyewe unatakiwa kuwa ushapiga hesabu zako and you're like, mimi hapa tena sikai. Chap chap tu hesabu za haraka haraka, uone tu hapa ni kimeumana. Unyamazie tu. Umezungumzia wataona uzito wako. Trust me, uzito wako hautaonekana hapo UDA. UDA mlima imeenda. Uzito wako kwanza hata ungeonekana ungetoka. Ndio watu wange, mbona mwanamke shujaa yule. Umeona ametoka. Kwa hiyo inamaanisha ana uzito wake kwa namna fulani, ana uzito wake na ndio maana ametoka na ana uwezo wa kusimama peke yake. Though labda tunaelewa inaweza ikawa ni uoga wa kufukuzwa, uoga wa kuwa impeach na vitu kama hivyo. They are always ready kuimpeach tu. Hii serikali ya Zakayo, they are always, kama kuna kitu wanaweza kufanya chini ya muda mfupi kabisa ni hiyo impeachment. Si mliona kitu ambacho kilimfanyikia mzee Rigathi Gachagua. So acha subiri tuone ni kitu kipi kitafanyika. I don't know kama wataizungumzia, but again mambo kama haya hapa huwa yanatokea. Sasa msikuwe na wasiwasi eti oh, ni kumeendaje? Vitu kama hivi vinatokea na chama chenyewe kina mambo ya kwake na hawa wana mambo yao. So maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, mtazamaji wangu. Nitashukuru sana, lakini mgeni ambaye tunaungana for the first time, mimi nakushukuru, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu zako wawili watatu ambao unahisi wanaweza wakaenjoy labda uchambuzi siasa kwa lugha nyepesi, then kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Omba hizo zote tusaidie. Na mwe ni mwire atiriri andu akwa, twi thirikari ri thaa ino na maundu mau mothe mwaigua tugitia guti kundu kwingi makauma tiga ofisi ya Professor Kithure Kindiki na munene wake, niguo kana tiguo? Tondu acio nio maigitiri, nio thirikari iria twathurire. Koguo ningienda kumuvoya u ninyithitie ta ngavana wenyu, twitikiriei tutave kiria tugatava tutethie Embu County, tondu nienda kumwira no munegene miaka 5 ethire na iria ingi 5 yathirire, kimwana kia mbunda kiu kiambirie gutwara bikibiki na miaka 20, miaka 10 kiuga ethire 2027 agakorwo ena miaka 30. Karakura kana karanyiva? Karanyikura. So tutikende gutonyua kathumu gakwirwo atiriri ii ni twarakara tondu kwi undu muna wekwa, kwi ng'ania wavutua, ii riu tumei ni twarakara na tituruta wira na thirikari, barabara ikauma ku? Koguo riria mwamona ninyithitie ngivuraga nthi na mbica nicimairite muno gwi Professor Kithure Kindiki, mbitikiriai micimaero nitwetikaniria. Riria muona Mheshimiwa Karemba vau enyithitie, riria muona Mheshimiwa Ruku vau enyithitie, Mheshimiwa Muriuki, Mheshimiwa Ndabuweni uria utangi utayava na atue tondu aina mathiko ma mũrũ wa ng'ina, na MCA saya othe enyu riria mwamona marungie vakuvi mavure tharuti metikirie, tondu guti kwingi tugatava tiga thirikari. Ni mwambigua andu akwa, na mumenye niĩ nĩ wa before nĩ mwikarangu siasarĩ Nina miaka 24 riu 23 kuma nagire MP na riu iri na nuthu ni governor. I am telling you, opposition is the worst place to find yourself. Opposition guti umithio, guti kindu mungika kimutethie in the opposition. Koguo niĩ nĩenda kũmũvoya wa mũndũ wĩ ava na makasiriko kuma ũmũthĩ uge shetani ashindwe, makasiriko meke atia, mambe mathire, twambe tukurie, tondu riria barabara yekirwo rami ni President William Ruto tikio ugatumira niwe na bodaboda yaku, ni murimi na indo ciake iria athirite thoko-ri, ni mwarwa njagi ngithiũrũrũka kũruta wĩra, ni MP waku, ni MCA waku. Na tutikarite tuthinje na karia kaugi, tumenye atiri miaka ino yatigara tutave tutave, tondu wana warega gutava acio engi ti marega gutava. Ndugecie tondu ni warakara wauma kwi marakena na makavura nthi muno mona thirikari uria yukite na magatigirwo indo. Riu anatue twitikire na mumberewe ni kuma umuthi na ni mwiru andu Embu, nie wira wakwa ni gutava gutava gutava, twina MPs, MCAs, tutave tutave tutave. Ndayakinya ava ni tugacoka gwaria ringi, kana niguo andu akwa ni mukumbitikiria. Riu ta riu korwo ni irarumanaga ĩ na nina mbara na thirikari ĩ, Professor Kithure Kindiki ange ava angikuga huyu wachana na yeye, kazi yake ni matusi. Aya engi atongoria maoka mangi ava kiu akureta ĩ ningi akiruta ku development ya gututethia nayo tungimiruta ku. Njoke nimurikirie na kumwira atiriri, guti mwana wa nda na wa mugongo. Wana uyu wikarite ava ni mwana na mundu murume ciakunda ndui mai gukorwo aumite na guku ti kuga ni murume, ni mundu murume kinuku, ni Profesa Mugi tutave na ni aturetere kiria agaturetera, tutikavenererue kwambiriria kurua tene uguo, tondu ni tukurirwa ni maendeleo ni inegene ritai varia rituvirite. Na nienda gwitikaniria na Moses Kuria, mundu woka guku ni atwire ature.